Na ukiondoa N I 0 N inabaki na perfect. Kwa hivyo kama Mungu juu ni divine perfection, inaonyeshana divine ni umungu, perfection ni kitu kimefanya nini? Kimekamilika. Kwa hivyo Mungu anakuja mahali pamekamilika. Praise God. Kwa hivyo katika challenges zile tunapitia, Mungu anakuja kwa mahali pamekamilika. Na on Sunday pastor akatuambia ya kwamba in second service alitusomea in the book of John na Job akatuambia ya kwamba kwa sababu Job alipitia katika mapito mengi na akapitia mapito magumu, Mungu alikuja kujitimilisha katika maisha yake, na akatuambia ya kwamba kupitia yale mateso ambayo Job alipitia yalifanya atokee ile ng'ambo lingine akiwa perfect kabisa, na akatupa example na dhahabu. Dhahabu ambaye yani dhahabu nzuri inapitishiwa katika moto, na ikipitishiwa katika moto inachomeka, na ikitokea ile side nyingine inatokea kama imeng'aa. Sasa alikuwa anatuambia katika zile shida ambazo tunapitia, tunatokanga ile side nyingine kama tumeundika vizuri. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wakati huu ni wakati wa kanisa la KAG Baraka, kwa sababu ni sisi tunalelewa, tutokee ile ng'ambo lingine ama tutokee ile side nyingine tukiwa wakamilifu zaidi mbele za Bwana, kwa sababu tumepitia katika mapito mengi, ili naye Mungu ajitukuze. Na katika ile hayo mambo yote ambayo pastor amekuwa akitufunza, kuna kitu nimejifunza katika zile challenges ninapitia. Mungu huwa ananiona, Mungu bado huwa ananiwaza, na kuna mambo Mungu hutaka nikomae, ili anaponibariki ama anaponiinua nikuwe mnyenyekevu na nikuwe mtu ambaye atang'aa zaidi. Bwana asifiwe. I remember very well wakati alianza alitupa example na hii jengo. Wakati alikuwa anatuambia haugeipenda kwa sababu haikuwa imekamilika, lakini saa hizi juu imekamilika inapendeza. Na akatuambia ya kwamba even us, wakati hujakamilika hautapendeka, lakini wakati utakamilika utapendeka kwa kila mmoja. Bwana asifiwe. Sasa nataka kuongea how to maintain, kutunza spiritual perfection and maturity. Na this life ni spiritual. Wakati wote katika hii dunia ni spiritual. Na siwafichi. This life is spiritual. Na we are spirit. God is a spirit. Kwa sababu wakati umelala, spirit yako ndio inafanya kazi. This is a vessel. Huu mwili ni vessel ili Mungu aweze kuutumia. Na hakuna wakati God atakuja tu akuje hapa achukue microphone aanze kutuhubiria. Hapana. God atakuja ndani ya mtu, anaingia ndani yake, anamtumia kama chombo. Because God is a spirit, as we are spirit. Bwana asifiwe. Ili Bwana atende kile anataka, anatumianga mtu. Bwana asifiwe. Praise God. How to maintain spiritual perfection, maturity. Tuta maintain aje katika hayo mambo yote tumefundishwa? Tuta maintain aje ili tukue kile Mungu anachotaka, na ili Mungu anapokuja katika maisha yako, kuna vile umeumbika na kuna vile Mungu amekusaidia, una maintain kile Bwana ameachilia katika maisha.
And his word. Remain close to God through prayers and his word. Ukae katika umungu na katika maombi na katika neno, kama Kiswahili ni hivyo. Bwana asifiwe. Ukuwe closer through the word of God, through prayers. Kama unataka ku maintain perfection, divine perfection, lazima ukuwe closer to God through prayers. Nimewaambia God is a spirit, we are a spirit. Through prayers, hapo ndio uta maintain perfection ya Mungu, hapo ndio uta maintain vile Mungu anavyotaka through prayers, through the word of God. Bwana asifiwe. Kwa sababu neno la Mungu ndipo litakuangazia na neno la Mungu ndio litakufungua macho, ujue kile Mungu anataka, ujue kile Mungu hataki. Bwana asifiwe. Si tusome katika neno la Mungu in the book of Psalms 119 verse 105. 119 verse 105 inasema ya kwamba neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Neno lako ni taa. Kwa hivyo neno la Mungu ndio litakuangazia. Kama unataka ku maintain perfection, neno la Mungu ndio litakuangazia. Kwa hivyo Mkristo ambaye anafaa ama Mkristo ambaye atakubali kukaa katika utimilifu wa kimungu lazima ajawe na neno. Bwana asifiwe. Neno la Mungu ndio litakufanya ukuwe machua. Kuna mambo hauwezi fanya kwa sababu neno la Mungu limekukataza. Kuna mambo hauwezi ukaongea kwa sababu neno la Mungu limekukataza. Bwana asifiwe. Kwa hivyo neno la Mungu ndio litakuangazia. Likikuangazia, kuna upofu wa kiroho utaondoka, na ukiondoka kuna mambo utaanza kuona kupitia neno la Bwana. Bwana asifiwe. Then ukishika neno la Mungu uombe na hilo neno litakufanyia kazi. Bwana asifiwe. Na utaweza ku maintain perfection ama utaweza ku maintain utimilifu wa kimungu kupitia maombi na kupitia neno. Bwana asifiwe. Praise God. Kwa hivyo kama sisi kama Wakristo lazima tujawe na neno. Na ukijawa na neno utaweza kuomba. I remember kuna wakati pastor alituambia maneno maombi bila neno haiwezi kukufanyia kazi. Na hivyo nimewaambia kama unataka mambo makubwa yatendeke katika maisha yako ama katika vile unavyotaka katika hii dunia, kuwa na neno la Mungu. Shetani alishindwa na Yesu Kristo kupitia neno. Yesu Kristo alikuwa mwana wa Mungu, na kwa sababu alikuwa mwana wa Mungu na alikuwa katika hii dunia na alikuwa na mwili kama huu tuko nayo, alifanya nini? Aliweza kukutwa na shetani na alipitiwa katika shetani alienda mahali pale kumjaribu, lakini kwa sababu Yesu Kristo alikuwa amejawa na neno la Mungu, alisema neno la Mungu limeandikwa. Bwana asifiwe. Wakati wa challenges ama wakati wa shida, ukiambia shetani ama unenee hizo shida, neno la Mungu limesema hivi na hivi, utamshinda na utaweza kumaintain utimilifu wa Mungu kupitia neno la Bwana. Bwana asifiwe. Maombi inawezekana wakati umejawa na neno. Na kuna kitu huwa ninajua katika moyo wangu na katika ufahamu ambao Mungu amenipa kidogo. Ukiwa umejawa na neno la Mungu na uanze kuomba kupitia ile neno ambalo uko nalo, ukiomba in the spiritual realm ikifunguka, Roho Mtakatifu akikujawa ndani yako, your tongue ama ulimi wako unabadilisha.
Sorry, in the Act 1:8, wakati walikuwa in upper room, Biblia inasema ya kwamba walikuwa wanaomba na walikuwa wanasemezana katika neno la Bwana. Na Act 2 inasema ya kwamba walijawa na Roho Mtakatifu wakanena na lugha mpya. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kama huna neno, hauna nguvu za Roho Mtakatifu. Uko na Roho Mtakatifu but hauna nguvu za Roho Mtakatifu. Neno la Mungu linafanya huo mlipuko ndani yako, linafanya maajabu katika ulimwengu wa rohoni, na mambo inaanza kubadilika. Bwana asifiwe. Katika zile shida ambazo tunapitia, ziweze na neno la Bwana, niweze na maombi. Na hapo katika maombi, hapo ndio Mungu hukunenea kile utakachokifanya. Bwana asifiwe. God anaweza kukwambia enda kanisani, osha kanisa, ni example. Enda kanisa, toa sacrifice, fanya hivi, simamisha mtu fulani kupitia maombi na kuelekezwa na neno la Bwana. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tuta maintain spiritual perfection katika neno na maombi. Bwana asifiwe. Na tumesikia ya kwamba neno la Mungu ni nini? Ni taa. Kwa nini neno la Mungu likaambiwa ni taa? Kwa sababu kuna giza katika ulimwengu wa rohoni. Saa hizi jua ikiondoka ni giza itakuja. Praise God. Na kama huna neno uko katika giza. Na kuna wakati nilikuwa huko Bible school, tuliambiwa unafaa usome 5 chapters per day. Unasomanga neno la Mungu dakika ngapi? Unaamkanga unasoma neno kwa siku, unasomanga chapter ngapi? Unapata revelation ya hilo neno masaa magani? Tu Mkristo ambaye anafaa kusimama, anafaa asimamishwe na neno la Mungu ili aweze kutimilika kile Bwana anachotaka katika maisha yake. Bwana asifiwe. Na ukijawa na neno utaweza kushinda shetani. Yesu Kristo alimshinda shetani kupitia neno la Bwana. Bwana asifiwe. Praise God. Jambo la pili, walk in obedience to God. Walk in obedience to God. Walk in obedience to God's commandment. Hiyo tutaisoma, ni neno ambalo mnaijua vizuri in the book of John. Tumesikia kama unataka ku maintain perfection, sio hivyo tu. Hapana, lazima na wewe ufanye kazi ili neno la Mungu likufanyie kazi na utimilifu wa Mungu ufanyike katika maisha yako. Amen. Amen. Asanteni. Haya, John 14 verse 15 inasema ya kwamba ukinipenda utazishika amri zangu. If you love me, you keep my commandments. Ukinipenda. Kwa hivyo ukipenda Mungu utazishika commandments za Mungu. Kwa hivyo obedient, sijui tunamtii Mungu aje? Kama tunataka to maintain perfection ama kama tunataka to maintain utimilifu wa kimungu, lazima tutii the commandments za Mungu. Ni ngapi tumebreak na ni ngapi tumefuata? Praise God. Ni mambo ngapi Mungu amenena katika hii Biblia na umetimiza? Kama tunataka perfection itufanyie kazi, lazima sisi wenyewe kama Wakristo tufanye nini? Tutii commandments za Mungu. Bwana asifiwe. Na nilikuwa ninajiuliza kwa sababu Mungu akikupea ujumbe lazima wewe mwenyewe uhubiriwe, na kuna kitu Mungu ameona hata wewe urekebike. Ni mambo ngapi nimekosa kumtii Mungu?
119 verse 4, verse 5, verse 5. Nani amepata? I think laptop zinasumbua. Baba Frank umepata? Oh. Ni pale siona. Hebu tusome pale siwezi ona. Heri
Mwenendo wangu ungeimarika kwa
tusome vizuri. Heri mwenendo wangu ungeimarika kwa
kuyafuata masharti yako.
Kuwafuata nini? Masharti. Kwa hivyo mienendo yetu ifanye nini? Ifuate masharti yako. Bwana asifiwe. Ni masharti ya nani? Si ni ya God. Kwa hivyo commandments ni kufuata sheria za Bwana. Bwana asifiwe. Haya, verse 6. Verse 6. Nikichunguza amri zako zote, hapo kweli sitapata. Nikichunguza nini? Amri zako zote, hapo si kweli sitapata raha. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Mungu hutuchunguza, kila mtu anatuchunguza kama tunatii the commandments zake. Bwana asifiwe. Na kama tunataka divine perfection ifanye kazi ndani yetu, lazima tutii amri za Bwana. Bwana asifiwe. Praise God. Tumeshika kitu. Najua mimi naulizanga maswali. Amen. Na nilikuwa ninaangalia hili neno, nauliza Bwana, si Bwana utusaidie, kwa sababu mahali tumeangukia mtihani kabisa sisi kama Wakristo pamoja na mimi ni hapa kukosa kutii ama kukosa kutii the commandment, amri za Mungu. Usiibe, usidanganye, usifanye dhambi hizo. Bwana asifiwe. Hizo ndizo zinafanya utimilifu wa Mungu ukose kutimia katika maisha yetu. Na nilikuwa ninaambia Mungu this month, kwa sababu Mungu umetunenea ni mwezi wa utimilifu wa perfection. Naomba Bwana utimilishe kanisa la Baraka vile unavyotaka, vile unavyotaka na hili kanisa, fanya hivyo, kwa sababu Mungu hawezi nena tu hivyo. Hapana, ananena ni kwa sababu kuna kitu anataka katika hiyo kanisa lifanyike. Na in the whole world, kila church, hata hapa Kenya, kila kanisa leo kuna vile kunahubiriwa. Bwana asifiwe. Na Mungu ni huyo mmoja tu. The message ya KAG Baraka haifanani hata na Embakasi. Praise God. Because we are soul na tunatumika different. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nikaambia Bwana, Mungu tusaidie ili utimilifu wako ambao umeona Bwana, ile uchungu kanisa imepitia ya KAG Baraka, kwa sababu tuliambiwa pale in the book of Psalms 138 verse 8, tuliambiwa wakati David alipitia katika mateso, alisema vile Bwana atamtendea. Even us, kuna wale wamepitia katika mateso na Mungu akaona ni mwezi wao wa utimilifu. Kuna watu Mungu atawatimiliza maisha yao yakuwe sawa kulingana na vile Bwana anavyotaka. Wakati tutakapotimilishwa ama Mungu wakati atatimilisha yale anayotaka, to maintain katika maombi, to maintain katika kutii the commandment, to maintain katika neno la Bwana. Bwana asifiwe. Na ninajua ya kwamba tutabarikiwa. Bwana asifiwe. Jambo hilo lingine la tatu, living in love. Tuishi katika upendo ya Bwana asifiwe. Tuishi katika upendo. Na upendo si Kama hujasoma neno ni kama vile unasikianga kiu ya maji, unasikia kuna kitu sijafanya, unapenda neno. Si tu kupenda friends. Ukipenda neno zaidi litakufanya ujue mambo mengi. Penda neno, ishi maisha ya kupenda neno, ishi maisha ya kupenda ushirika, ishi maisha ya kupenda maombi, ishi maisha ya kupenda kufunga. Bwana asifiwe. Praise God. Utaweza ku maintain perfection ama divine perfection. Bwana asifiwe. Masaa imeenda, lakini nashukuru Mungu. Haya, jambo hilo lingine ili tumalize. Repent when you sin. Tubu, repent ni kutubu, si ndio? Wakati umetenda dhambi. Repent when you sin ni kutubu wakati umefanya dhambi. Hiyo tutasoma katika the book of Romans. In the book of Romans, Romans 3:23. Romans 3. Romans 3 verse 20, 23. Inasema kwa sababu yote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wakati umetenda dhambi unafanya utukufu wa Mungu kuwe mbali na wewe. Kwa hivyo utimilifu wa kimungu hauwezi ukafanyika katika maisha yako. Kwa hivyo wakati Mungu ameshukisha utimilifu wake, divine perfection, dhambi zinafanya utukufu wa Mungu, the presence of God inakuondokea. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kama unataka ku maintain perfection ama divine perfection, kaa mbali na dhambi. Na tawili dhambi yake. Hii dunia tunafanya dhambi, hakuna mtu mwenye ni perfect. Bwana asifiwe. Katika kutubu kila siku, kila dakika, kuona, kusikia. Ukisikia watu wakimtusi ni dhambi. Bwana asifiwe. Hata kukanyanga, unaweza kanyanga kitu ni dhambi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kile kitafanya tu maintain divine perfection ni juu ya kutubu na tukae mbali na dhambi. Juu neno la Mungu linatuambia ya kwamba dhambi zinafanya utukufu wa Mungu kae mbali na wewe. Bwana asifiwe. Na kama kuna kitu hatari katika hii dunia ni wakati uwepo wa Mungu uko mbali na wewe, kwa sababu God akikuondokea wewe unaisha, hauwezi ukaishi. Bwana asifiwe. Unakutaka mambo tu inaenda vizuri, lakini Mungu akiwa mbali na wewe unakuta mambo imekuja sasa, unakuta mambo haingiani. Bwana asifiwe. Na kile kitafanya to maintain divine perfection ni kutubu. Praise God. Labda siku nimekosea Mungu, unatubu. Tubu asubuhi, tubu hata ukitembea, hata ukiwa umekaa hapo, hata ukiwa kwa gari unatubu, kwa sababu katika hii dunia imejaa dhambi. Kwanza wakati huu kumejaa uasi, kumejaa dhambi. Mama mmoja rafiki yangu aliniambia, saa hizi uinamii wa miungu na mapepo iko juu sana, na akaniambia huu ndio wakati ya kulilia moyo wako, kwa sababu watu wameingia katika mambo ya kuinamia miungu. Bwana asifiwe. Na hawafichi, unaikuta mpaka kwa social media na hawafichi. Watu wamekosa kumuogopa Mungu. Na unajua dunia ikijaa dhambi inakuwa kama kifuniko, inafunika anga. Anga inakosa kuwa na kufunguka. Sasa mnakuwa na kazi ngumu ya kufungua anga tena. Lakini ukiwa mtu wa kutubu na ukiwa mtu wa kuambia Mungu ni unatubu dhambi zako za watoto wako.
Mungu. Na hiyo ndio imefanya kanisa kwa wakati huu likose ladha, kwa sababu wamezoea. Bwana asifiwe. Umezoea kuworship, umezoea kuenda kanisa, umezoea, hauogopi. Na kwa sababu ya kuzoea, unakuta watu wamekuwa na upofu wa kiroho. Sasa utimilifu wa kimungu unakuta hauwezi penya, lakini wewe ukielewa utimilifu wa kimungu uko ndani yako, usizoee. Usizoee nyumba la Mungu, usizoee mchungaji, usizoee wazee wa madhabahu, usizoee watoto, hata watoto ambao tunaona wanapanda pale juu. Ukiwa na hiyo roho ya kukosa kuzoea, kuna mambo ya ajabu itaendelea na utaweza kumaintain utimilifu wa kimungu katika maisha yako. Bwana asifiwe. Ya mwisho, kwa sababu sitaki kupitisha, allow the Holy Spirit to transform your life. Kubali Roho Mtakatifu aweze kukubadilisha maisha yako. Hayo mambo yote bila Roho Mtakatifu hautaweza. Utimilifu wa kimungu hautaweza kuendelea katika maisha yako. Allow the Holy Spirit to transform your life. Bwana asifiwe. Si tukubali Roho Mtakatifu aweze kufanya nini? Kutubadilisha. Na hiyo utasoma in the book of Galatians 5. Hatutasoma about the fruits of the Holy Spirit 5:22. Hatutasoma, but wekee tu. Tunda la Roho Mtakatifu inakuanga in the book of gani na gani, wale wanajua. Tunda la Roho Mtakatifu, matunda ya Roho Mtakatifu, the fruits of Holy Spirit. Galatians na kitabu kingine gani? Galatians 5, na hiyo ingine ni gani? In the book of Romans kunayo? Amen. Bwana asifiwe. Haya, tusome Galatians 5:22. Lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, aha, ehe, ehe, ehe. Hebu rudieni hapa. Uvumilivu, wema, fadhili, uaminifu. Haya, endelea. Umeenda 20, 23. Haya, upole na kujizuia nini? Si tusome. Hakuna sheria. Bwana asifiwe. Haya, rudi 22. Rudi 22. Lakini tunda la Roho ni upendo, furaha. Kwa hivyo tukiwa kwa church tukuwe na nini? Na joy. Bwana asifiwe. Usinune. Amen. Bwana asifiwe. Amani, utulivu. Aha, wema, fadhili, uaminifu. Bwana asifiwe. Katika hayo upole wa kuzuia, kujizuiza, hakuna sheria inayo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo matunda ya Roho Mtakatifu ikikaa ndani yetu, tutaweza kumaintain divine perfection. Bwana asifiwe. Ukiwa mtulivu ama mvumilivu, utaweza ku maintain divine perfection. Ukiwa na uvumilivu, wema, fadhili, hizo zote na furaha, upendo, utaweza. Kwa hivyo tuallow Roho Mtakatifu aweze kutufanyia kazi ili tuweze ku maintain perfection, divine perfection. Bwana asifiwe. Praise God. Tumesoma pointi ngapi mpaka hapo? Mimi nawaulizanga maswali. Eh? How many points? 6. Haya, Baba Shiro umeshika gani? For those points?
Gani umeshika?
Nimeshika hiyo point ya mwisho ya kuwa na upendo.
Kuwa na upendo.
Ya kuruhusu Roho Mtakatifu to take control of our lives.
Amen. Tumpigie makofi mazuri. Amen. Haya, Kevo. Kevo, umeshika gani for those points? Juu tunamaliza. Utiifu. Obedient. Okay. Wow, Mama Liti, tumpigie makofi mazuri. Mama Liti.
Repent when you sin.
Amen. Repent wakati umefanya dhambi, tumpigie makofi mazuri. Haya, baba nani? Baba Liti.
Remain close to God through prayers.
Yes?
Remain close to God through prayers.
Wow, tumpigie makofi mazuri. Amen. Asanteni, Mungu awabariki, Mungu awainue. Na si neema ya Bwana itutoshe. Si neema ya Bwana iwatoshe. Nyinyi ni wanafunzi wazuri, tusimameni mbele za uwepo wa Mungu. Si tumeshika kitu? Let us maintain divine perfection ili iweze kutufanyia kazi, na ninajua ya kwamba tutabarikiwa. Inamisha uso wako mbele.